Habari mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, karibu katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni siku nzuri kabisa ya Jumanne:Ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024. Karibu tutazame namna ambavyo magazeti ya hapa hapa nyumbani Tanzania yalivyoandika katika ukurasa wa mbele na wa nyuma, na bila kupoteza wakati, tayari mkononi mwangu ninalo gazeti la Mwananchi. Habari kubwa inasema simulizi maisha ya ajabu ya mganga, ni yule anayehusishwa na miili ya watu waliofukuliwa kwenye mashimo. Viongozi wa vijiji na majirani wafunguka tabia zake ikiwamo kujitenga. Habari kamili ni ukurasa ule wa tatu gazeti hili hili la Mwananchi, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine inasema kauli za DC alianguliwa zazua mjadala mkali. Habari kamili ni ukurasa wa tatu gazeti hili hili la Mwananchi, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine inasema kinachoitafuna Tanzania ufundishaji lugha ya Kiingereza. Habari kamili ni ukurasa wa 12. Pia kuna habari nyingine inayosema wabunge wataka ajira utumishi wa umma hadi miaka 30. Habari kamili ni ukurasa ule wa pili gazeti hili la Mwananchi. Pia ninalo gazeti la Majira, habari kubwa inasema serikali yatoa maelekezo mazito da UDART. Habari kamili ni ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine inasema ndugu Ndugulile arejea da azungumzia ubunge wake. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Pia kuna habari nyingine inasema Rais Dr. Samia ziara China kushiriki mkutano mkubwa. Dr. Mpango, nchi zinazoendelea zinahitaji zaidi fedha kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Habari kamili ni ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine hapa hivi inasema maonyesho ya kimataifa kukutana viwanda 500 da. Pia kuna habari nyingine inasema wanafunzi wote wakutwa wapate chakula shuleni Mchengerwa. Habari kamili ni ukurasa ule wa 5 gazeti hili la Majira, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine inasema maadhimisho ya miaka 60 ya JWTZ ndani ya mikono thabiti ya amri jeshi rais. Habari hii unaipata katika ukurasa ule wa 11 wa gazeti hili hili la Majira, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Na bila kupoteza wakati, ninaingia moja kwa moja katika gazeti la Majira upande wa michezo. Habari kubwa leo inasema mamilioni ya Rais Samia yaongeza mzuka Taifa Stars, Simba Yanga Azam kutoa milioni 15 wawaita wa Tanzania kwa Mkapa. Pia kuna habari nyingine inasema Simba FC yang'ara tuzo za mwezi Agosti. Habari zaidi pata gazeti lako hili la Majira michezo kwa habari zaidi, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia ninalo gazeti la Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele inasema Samia kuvuta biashara wawekezaji China, ateua madc watatu ahamasisha. Habari kamili ni ukurasa wa 14 gazeti hili la Habari Leo, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine hapa hivi inasema Mpango ahimiza ufadhili jinsia kukabili tabia nchi. Habari kamili ni ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Pia kuna habari nyingine inasema da yapewa miezi mitatu mabasi binafsi ya nukia. Habari kamili ni ukurasa wa 3 gazeti hili hili la Habari Leo. Pia kuna habari nyingine inasema abiria kutumia tiketi za kadi sheria kufumuliwa. Habari kamili ni ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine inasema CCM yamchagua mhariri UDSM ubunge Iela. Habari kamili ni ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo. Pia kuna habari nyingine inasema wabunge wapiga ukomo miaka 25 ajira TAWA. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Pia kuna habari nyingine inasema mtoto wa miezi 6 afa kwa kunajisiwa baba mbaroni. Habari kamili ni ukurasa wa 7 gazeti hili la Habari Leo, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Habari Leo michezo, habari kubwa inasema Yanga ya watoa hofu mashabiki. Pia kuna habari nyingine inasema Ahoa Fadhulu bora Agosti. Pia kuna habari nyingine hapa hivi inasema mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, Mgunda waleteni Wahabeshi. Habari kamili unazipata katika gazeti lako hili hili la Habari Leo upande wa michezo. Pia kuna habari nyingine hapa hivi inasema Omala atamba kuvaa viatu vya Olunga.
Pia ninalo gazeti la Machinga, habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema TARURA kufumua miundombinu da sasa kujengwa ya kisasa mradi bonde la Msimbazi wa ivaa utekelezaji wake sasa kwenda kasi. Habari kamili ni ukurasa wa pili gazeti hili la Machinga. Pia kuna habari nyingine nasema NHC tunaijenga Tanzania, miradi ya mabilioni ya fedha yatekelezwa na shirika kila kona ya nchi. Pia kuna habari nyingine nasema shilingi bilioni 466 kujenga nyumba 5,000 za Samia Housing nchi nzima. Pia kuna habari nyingine nasema kanda ya ziwa yapatiwa na NHC hospitali ya rufaa ya Mwalimu Nyerere. Habari kamili ni ukurasa ule wa 9 gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pia kuna habari nyingine nasema Dr. Mpango afunguka mkutano wa UNFACC. Habari kamili ni ukurasa wa 5. Pia kuna habari nyingine nasema maonyesho ya kimataifa kukutanisha viwanda 500 da. Habari kamili ni ukurasa ule wa 5 gazeti hili hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pia kuna habari nyingine nasema mawasiliano yazidi kuimarika nchini Tanzania. Habari kamili ni ukurasa 11. Na pia habari nyingine hapa hivi inasema Wizara ya Kilimo yatenga bilioni 31 kuiwezesha TARI. Habari kamili ni ukurasa ule wa 5 gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Wamachinga Sport, habari kubwa inasema kocha Fadlu au watwaa tunzo ya mwezi. Pia kuna habari nyingine hapa inasema Gamondi awaina CBE. Habari kamili ni ukurasa ule wa 15 gazeti hili hili la Mwanasport. Pia kuna habari nyingine inasema Mwenda Singida kimeumana. Habari nyingine hapa inasema Christian Bella afichua siri nzito. Habari kamili ni ukurasa ule wa 15 gazeti hili la Wamachinga. Mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, nikukumbusha basi, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha na subscribe na kubofya alama ya kengele hapo chini. Asante. Na usisahau pia kutuachia maoni yako katika sehemu ile ya maoni, nasi tutapita nayo hapa hapa Deopa TV. Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha magazeti siku hii ya leo. Mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, nikutakia asubuhi njema, kazi njema na Mwenyezi Mungu akubariki.